Soma sura ya 11 cha Kutoka.
Kutoka Sura ya 11.
sura 11. Kama kuna mtu anasoma asome hapo.
Sura ile ya 11. Kutoka sura ya 11.
Sura ya 11. Amen. Anasemaje kijana? Hujapata? Mstari wa kwanza.
Sema kuanzia moja.
Biblia inasema Ikawa Yesu alipokwisha
Inasema nini?
Ikawaje?
Hiyo Kutoka.
Kutoka.
Kutoka iko Kutoka Mwanzo kitabu cha pili. Hakuna Yesu.
Kutoka 11.
Hakuna Yesu.
Leo Kutoka 11.
Kutoka 11.
Mstari ule wa kwanza.
Wa kwanza.
Mstari ule wa kwanza.
Mstari namba 1.
Oh, mstari namba 1.
Yako hapa.
Nao unasemaje?
Kama neno la Bwana.
Yesu soma.
Bwana akamwambia
Bwana akamwambia Ehe,
Musa, liko pigo moja
liko pigo
Moja.
bado
Bado
Ehe,
kaloleta
litakaloleta Wapi?
wapi?
Juu ya Farao
Juu ya Farao.
Juu ya nani?
Na juu ya Misri.
Ndio.
Juu ya Misri.
Baadaye
Baadaye
atawapa ninyi
Atawapa
ninyi
akina nani?
Uhuru wote.
Uhuru Wote. Sasa inatosha.
Amina.
Mtumishi wa Mungu, ndio kuna jambo nataka niseme hapa.
Hebu sema baba.
Maana haiwezekani, ndio maana ninagundua kwamba tunavyogombana mimi na wewe ni kwa sababu Farao yuko katikati yetu. Tunapogombana mimi na wewe ni kwa sababu Farao anatuuzi, kwa sababu lakini Biblia inasema Mungu mwenyewe anatamka live ya kwamba liko pigo moja limebaki. Inawezekana pigo tulishapiga, tulishatangaza ushindi, tukakosa, lakini Bwana anasema liko pigo moja ambalo tutamupiga huyo Farao waliyeko Tanzania, naye atatuachia uhuru wetu, atatupa hilo pigo moja. Mwana wa Mungu, nataka kuliona ni pigo ya namna gani, ina uwezo kiasi gani, ina nguvu kiasi gani. Sikiliza nikwambie, unaelewa?
Ninaelewa.
Unaelewa? Hebu niambie juu ya pigo hilo.
Pigo nalolisema pigo ambao inakuja kwa nchi ya Tanzania, ikiweko Makiba, ikiweko Yerusalemu, ikiweko mji wa Yuda, ikiweko mji wa Lutu, kuachilia watu wa Bwana waende wakamtukuze Mungu
Ndio. Tanzania, Hapa hapa. Wa Yuda, Wa Lutu, Kuachilia Watu wa Bwana Wakamtukuze wao. Haleluya! Kama Farao aliweza kupigwa pigo la mwisho lililokuwa limesalia, wakati amegandamana, hataki kuachia, lakini akawachia.
Kama Farao
Ndivyo ninakuambia kwamba